Viongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya Busia wameeleza kutoridhishwa na uteuzi wa baraza jipya la mawaziri la hivi majuzi na kumtaka Rais William Ruto kumrejesha Ababu Namwamba kwenye baraza hilo. Wakizungumza mjini Busia wakiongozwa na mwenyekiti wa UDA kwenye kaunti hiyo ya Busia, Maurice Chetambe, mweka hazina Fred Obuche na naibu katibu Lydia Nabwire, viongozi hao walieleza kutoridhishwa na hatua ya rais kumfuta aliyekuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba kazi na badala yake kukosa kumteua yeyote kutoka eneo hilo, huku akimtaka rais kuzingatia suala hilo ili kuendelea kukipa chama hicho nguvu katika kaunti ya Busia.
Tunasema Ababu kwanza kwa sababu alikuwa nini? Waziri. Kwa sababu unaanza kwa ile ambayo ulikuwa nayo ukienda kwa ile ingine. Kama si Ababu pia tunasema ya kwamba atupatie mwakilishi kwa nini? Kwa cabinet ule wa UDA. Lakini tumetaja waziri Ababu Namwamba kwa sababu sisi kama wanachama wa chama cha UDA Busia hatujaona makosa ya mheshimiwa waziri Ababu. Kwa sababu hizo sehemu zingine Linturi alikuwa cabinet minister ama cabinet secretary. Wakati alitolewa walirudisha tena mtu kutoka wapi? Ile jimbo ile eneo. Ukija hapa Kisii, Machogu alikuwa cabinet secretary. Baada ya Machogu kutolewa, mtu kutoka pale Kisii alirudishwa pale. Na kwa nini hapa jimbo letu la Busia na eneo la magharibi, kama Ababu aliwachishwa, ni nani amewekwa?
Ababu ameshughulikia mambo yetu ya party hapa Busia, ameshikilia mambo yote ya party, ndio msingi wetu hapa. Kando na hiyo, wakati wa elections za 2022 Ababu ndiye ameshikilia mambo ya UDA party Western yote. Kando na hiyo, ile ministry ambayo Ababu alipewa ameperform vizuri tu sana, na president pia mwenyewe anajua. Kwa wale ma cabinet ministers, cabinet secretaries wote ambao walipewa hiyo nomination 2022, ninajua kwamba Ababu amekuwa ni mtu yule mkaribu sana na mloyal sana na president. So tunaomba kama mama, mimi ninaomba waturudishie Ababu wetu, kwa maana hata vijana wetu ambao wana talanta tofauti walikuwa wameanza kujivunia.
Hapo awali kulikuwa na Ababu Namwamba ndiye alikuwa anatuwakilisha kama UDA Western mzima, yeye ametolewa. Sasa sisi tumebaki kama watoto yatima katika nyumba yao wenyewe.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia ndipo anachukua pumziko fupi. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.
What if anything you drew came to life?